Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa neema, asante kwa fadhili, asante kwa kibali chako Bwana. Tunakushukuru usiku wa leo kwamba Yesu Kristo uko pamoja na sisi. Baba, umekusudia kudhihirika, umekusudia kuonekana. Nashukuru Bwana kwa ajili ya mkesha, kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya hao viongozi wako Bwana Yesu. Baba, ni asante maana umetuchagua kwa ajili ya kazi yako, umetuita kwa ajili ya mapenzi yako, umetuita kwa ajili ya mpango wako duniani. Tuko hapa ili kwamba jina lako liweze kutukuzwa, jina lako Bwana likaweze kutawala katika maisha yetu. Tunaomba Bwana nguvu zako kwamba zinaenda kutusaidia. Baba, uwepo wako uko mahali hapa kwa ajili yetu. Tunapoomba, tunapojifunza, tunaimarika katika neno lako, maana ndani yetu tunajengwa na wewe Bwana unatukuzwa. Hata macho ya mioyo yetu pia inapata kutiwa nuru, tunapata kumfahamu Kristo kama vile ambavyo inapaswa kuweza kumfahamu katika neno lililoandikwa. Baba, tunashukuru pia kwa ajili ya ulinzi, tunashukuru kwa ajili ya haya mazingira, tunashukuru kwa ajili ya nguvu zako ambazo ziko tayari kutuhudumia leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kupokea ujazo wa Roho, tunaomba na kupokea mambo makubwa kutendeka katikati yetu. Tunapata kuona, tunapata kusikia katika ulimwengu wa Roho. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kupokea, tuseme amen.
Amen.
Tunaweza tukamakinika. So tujisikia tukiwa huru pia, tuko mahali pazuri. Na leo ni mkesha wa nguvu. Amen. Kuna siku moja nilipata post mahali nikaisoma na wale tulisoma kidogo na wao kwenye darasa la wanafunzi wapya. Na pia nikiwasomea hiyo post inasema, "A good sermon without prayer is like seeds in the ground with no watering, and prayer without sound teaching is like wetting the ground and tilling it for planting, yet no seeds planted afterwards." So, a good sermon without prayer. Injili inakuwa ni nzuri, watu wanafunzwa vizuri, watu wanajengwa, wanapokea maarifa, wanapokea ufahamu sahihi, lakini kukikosekana maombi bado kuna shida. Amen. Glory to God. Kukikosekana maombi, maandishi anasema kwamba ni sawa na kuwa umeweka mbegu katika umepanda mbegu lakini haujanyunyizia maji. Haleluya. So injili hata ikawa nzuri namna gani, kama hakuna kuomba, hautaona matokeo ya injili. Haleluya. Haijalishi vile utahubiri, haijalishi vile utafundisha, kama hamna maombi, basi hautakaa uone matokeo yaliyo sahihi. Glory to God. So anasema prayer without sound teaching. So pia kuna wale wanaomba zaidi lakini hawana neno la kweli. Haleluya. Utakuta hata mafundisho ambayo wanajifunza ama maarifa ambayo wanapata sio maarifa sahihi. Glory to God. So ndio wanaomba lakini hawapati maarifa iliyo sahihi. Still bado hawatapata matokeo yaliyo sahihi. Glory to God. So hivi vitu vinaambatana. Bwana Yesu asifiwe. So nasema kwamba prayer without sound teachings like wetting the ground and yani unatengeneza mchanga vizuri wakati unaomba wakati wa maombi ni wakati umetengeneza mchanga vizuri, umenyunyiza maji, kila kitu umetengeneza kimekaa sawa, lakini unasema ijimee, yani imee bila kuweka mbegu. Haleluya! Sasa itameacha na hujapanda mbegu. Haleluya, glory to God. So hii vitu vinaenda pamoja, maombi na neno ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. So hauhitaji kuekemea pande moja ukaacha pande nyingine. Ukitaka uone matokeo mazuri, inamaanisha kwamba utafanya vyote. Haleluya! Ni sawa na kupumua ndani na kupumua nje. Glory to God. So si vizuri uekemee pande moja na pande nyingine ikuwe chini. Hivi vitu vyote vikienda sambamba, basi utaona matokeo yake. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka tuangalie kidogo, tutakuwa tunaangalia maandiko kidogo, alafu tunachukua muda pia tunaomba, kwa vile nitakuwa naangalia muda ambao niko nao hapa. Tukifanya hivyo, nakwambia before tutoke hapa, we tutakuwa tuko full. Glory to God.
Amen.
So leo nataka kuongelea kwamba ni nini kinatokea tunapoomba. Ni nini kinatokea tunapoomba? Ni nini hutokea wakati tunapoomba? Ni nini kinatokea? Ni nini kinatokea tunapoomba? So ndio kama somo letu la leo kwamba ni nini kinatokea tunapoomba, ikiwa ni sehemu ya kwanza, part 1. So jambo la kwanza ambalo nitalisema ni kwamba hakuna kitu Mungu anafanya duniani bila kupata watu wa kuomba. Hakuna kitu Mungu hufanya duniani bila kupata watu wa kuomba. Hilo ni jambo la kwanza. Hakuna kitu Mungu anafanya duniani bila kupata watu wa kuomba. Imekuwa ni tabia ya Mungu kutoka mwanzo. Ndiye afanye kitu duniani, lazima kuna watu kwanza wameandaliwa kwa ajili ya kuomba. Mpango wa Mungu ndio utimie duniani, kuna watu wanaomba. Glory to God.
Amen, amen.
So Mungu hafanyi kitu mpaka kuweko na watu wa kuomba. Glory to God.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu hajifanyii mambo tu. Mungu anafanya kazi na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na ni mapenzi ya Mungu, ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu kufanya kazi na watu. Nimekuwa nikijifunza mchana wa leo kwamba kuna neno kwa Biblia, Mwanzo 1:26 kwenye Biblia inasema kwamba akaumba mtu, tumfanye mtu kwa mfano na kwa mfano kwa sura, kwa sura na mfano wa Mungu.
Sura na mfano.
So kuna neno hapo, hilo neno image. Neno image ukiangalia kwa maneno ya asili, lilikuwa linatumika kwamba hao walielewa. Adhira wa Musa walijua. Musa akinena nao walielewa kile Musa anasema. Shida ni sisi leo. Haleluya. Hao walijua. So kwa sura na kwa mfano walijua Musa anamaanisha nini. So ukiangalia neno hilo kwa sura ambalo ni image, kwao walijua hivi kwamba kuna supernatural beings, kuna vitu vya kiroho, yaani kuna viumbe vya kiroho. Sasa image manake wanatengeneza vitu ambavyo vinaakilisha vile viumbe vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ndio utaona kwenye ibada zao za watu wa kumbuka kwamba Ibrahimu ameitwa kutoka kwa mataifa mataifa ambao walikuwa wanaabudu sanamu. So kwenye ibada na mahekalu zao walikuwa wanatengeneza vitu, michongo, aidha kwa mawe, kwa miti, walikuwa wanatengeneza ambazo zilikuwa zina represent nini? Vile viumbe vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utaona mfano kuna Mungu anaitwa Mungu wa Dagoni, si ni kweli? Mungu wa Dagoni utaona ni sanamu lipo. So wewe usiishie kwa sanamu, kuna roho behind. Kuna roho, kuna yule roho mwenyewe ndiye anaitwa Dagoni. So kila kisanamu ndio kinamwakilisha. Glory to God.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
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 So unakuta kwamba wa kitambo walikuwa wanatengeneza vitu ambavyo inawakilisha zile supernatural beings. Lakini sasa Mungu alitafuta mtu amwakilishe duniani. Haleluya. Ndio utofauti. So watu wa mataifa ambao walikuwa wanaabudu sanamu walikuwa wanachonga michongo ambayo ilikuwa inawakilisha vile viumbe ambao walikuwa na viabudu. Lakini Mungu yeye alifanya nini? Alitafuta mtu ambaye atakuwa katika mfano na sura yake. Manake mtu katika sura na mfano wa Mungu ni mtu ambaye anamwakilisha Mungu duniani. Haleluya.
Amen.
Ni mtu ambaye anafanya kazi kwa niaba ya Mungu. Ni mtu ambaye anatawala kwa niaba ya Mungu. Glory to God.
So tangu mwanzo ama katika mpango wa Mungu, Mungu hafanyi kitu mpaka apate watu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So kwa hivyo ikiwa huna hamu ya kuomba inamaanisha basi Mungu hafanyi chochote na wewe. Kwa hivyo ikiwa huna hamu ya kuomba inamaanisha Mungu hakutumii kwa chochote. Mungu hafanyi kazi na wewe. Maana wala watu, enda ufanye study. Watu ambao Mungu alifanya kazi na wao wanajulikana kwa maombi. So ukiona kwamba hauna hamu ya kuomba basi inamaanisha basi Mungu hakutumii kwa chochote. Nakumbuka kusudi la Mungu ama kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni mwanadamu amtumikie Mungu. Glory to God. Ni mwanadamu awe servant, awe mtumishi.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So kama huna hamu ya kuomba, hausukumwi kwa kuomba, nataka tuwe makini kama viongozi. Yaani uko tu, uko just normal. Usipoomba usikii kitu, jua kwamba kuna shida mahali. Glory to God.
Amen.
Huo tu ndio ukweli, kuna shida mahali. Yaani uko normal. Ni kama, wacha nikuulize swali. Wewe saa hii ukisikia, ukihisi kwamba siku imeisha usikii kula, ukalala ujala, kesho ikafika usikii kula, utakuwa normal? Sitabidi uende check up. Yes, itabidi uende check up. Shida iko wapi? Sili, hata sisikii. Yaani sikii kama kuna hamu yoyote kwangu ya kula. So utakonda, utakufa. Maana huu mwili unajengwa na chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukiona huna hamu yoyote ya kuomba, jua kwamba kuna shida mahali. Glory to God.
Hallelujah.
So wakati hakuna msukumo wa kuomba, wakati hakuna kukesha katika kuomba, wakati hakuna uongozi wa kuomba, ina maana Mungu hafanyi chochote na maisha yako. Narudia, wakati hakuna msukumo wa kuomba, yaani unahisi kabisa hauna msukumo wa kuomba, wakati hakuna kukesha katika maombi, yaani hata uhisi kitu kama husikii, hauna hata msukumo kwamba nahitaji kukesha nikiomba. Wakati hakuna uongozi wa kuomba, yaani hata mwenyewe hauna mpangilio wa kuomba, hakuna hata watu, yaani wewe uko tu, hakuna watu wamekupanga hata katika kuomba. Glory to God. Ina maana Mungu hafanyi chochote na maisha yako, wewe uko tu. Maana Mungu ndiye afanya kitu, anatafuta watu wa kuomba. Ndio Mungu afanye kitu duniani, kuna watu ametenga, kuna watu wanatafuta, wanakuwa wamesimama kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya mapenzi na mpango wa Mungu kupata kutimia duniani. So ukiona huna msukumo, hata usikii kukesha, usikii, yaani uko tu, you are just normal. Jua kwamba kuna shida. Glory to God. Maana watu wote ambao Mungu anawatumia watakuwa na msukumo wa kuomba. Glory to God.
Amen.
Watakuwa hata kama wewe mwenyewe usikii kuomba, kuna uongozi utakusukuma kuomba. Haleluya. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka kifanyike katika ulimwengu huu, na kupitia kuomba kwako Mungu atatimiza makusudi yake. Glory to God.
Hallelujah.
Mtu yeyote ambaye Mungu anamtumia anajulikana kwa maombi. Mtu yeyote ambaye Mungu anamtumia anajulikana kwa maombi. Mtu yeyote ambaye Mungu anamtumia anajulikana kwa maombi. Angalia watu ambao kwenye mifano iko kwa Biblia, watu ambao Mungu amewatumia kiwango kikuu, kiwango kikubwa, unawaona wakiomba. Ni watu walioomba, watu walioenda mlimani. Angalia Musa. Musa alikuwa mtu wa kuomba. Haleluya.
Amen, amen.
Pa mtu anaomba kuomba na kufunga 40 days usiku na mchana. Wewe unafikiria ni mchezo. Glory to God. Na sana Mungu alimtumia kweli kweli. Haleluya. Unataka Mungu akutumia viwango vya juu? Ujitoe wapi? Kwa kuomba. Glory to God.
Hallelujah.
So kwa hiyo pia ikiwa Mungu hakukotolei macho ili uombe, asipokuongoza kuomba, maana yake kuna shida. Maana yake kuna shida. Narudia, kwa hiyo ikiwa Mungu hakukotolei macho, Unaona mtu akikukotolea macho, yani unakaa umerelax. Kuna kitu unafaa uwe ukifanya lakini umelala. Unasikia Mungu anakusukuma, Mungu anakukotolea macho.
Kama ile macho tulikuwa tunaangaliwa na wazazi hivi, unajua tu hapa.
Ama mfano manduku, vile mnakuwa nyumbani mmeona watoto, alafu mtoto mdogo ana misbehave, alafu yule mkubwa macho tu, hautaona baadaye, wacha mama aye tutajua. Ama kuna kitu ambacho for example, hata tukiwa tu hapa kanisani watoto waanza kusumbua. Acha tuchukulie mfano vile tusema watoto si vizuri wanakuja kwa meza ya wageni. Sasa chukulia ni mtoto wako amekuja, alafu anakuja kuchukua either machi pale. Unajua macho tu peke yake unamkotolea macho, akikuangalia na wewe muangalie, anajua kila atakufanya sisi. So unanena kupitia macho. Haleluya. So kama kabisa huko tu, hauhisi kama Mungu anakusukuma, hauhisi kama Mungu anakukotolea macho, anakuambia wewe unahitaji kuomba, jua kwamba kuna shida. Haleluya. Kama kuongozi kuomba, maana yake basi kuna uwezekano Mungu akutumii. Bwana Yesu asifiwe. Maana atakutumiaje wakati uombi? Sidhani kama wewe ni randaranda mitaani, misaa, ukienda kasi, kitambo fika kwa nyumba ni kuongea tu. Kitambo fika kwa nyumba nakwambia umeongea, unafika kwa nyumba umechelewa kweli kweli, na ulitoka kasi mapema. Watu wako ibadani, wewe ujaji. Si kama utatumiwa. Niuliza swali. Ina maana Mungu hataki kukutumia? Mungu anahitaji kufanya nini? Maana makusudi na mpango wa Mungu wa mwanzo anataka mtu awe mtumishi wake. Haleluya. Lakini sasa wewe kama hauko tayari katika kuomba, inaonyesha kwamba hauko tayari kumtumikia Bwana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So, ikiwa unahusika katika huduma na Mungu anakutumia ijapokuwa uombi, ikiwa unahusika katika huduma na Mungu anakutumia ijapokuwa hauombi, arudia ili tuandike. Ikiwa unahusika katika huduma, unahusika katika huduma na Mungu anakutumia ndio, ijapokuwa wewe mwenyewe huombi, ina maana tu kwamba Mungu anatumia mtu fulani ama watu fulani kuomba kwa ajili ya kazi hiyo. Ikiwa unahusika katika huduma na Mungu anakutumia ijapokuwa uombi, ina maana tu kwamba Mungu anatumia mtu fulani au watu fulani kuomba kwa ajili ya kazi hiyo. Usifikirie hiyo kazi inajifanyia, inajiendesha. Kuna watu aidha Mungu ameinua mtu ama ameinua watu ambao wanaomba kwa ajili ya hiyo kazi. Glory to God.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Si kuna watu wako kwa kazi ya Mungu lakini hawaombi, si ndio? Hao wanafikiri wananawiri kivyao. Kuna watu mahali wanaomba. Haleluya. Utaona tofauti. Shida ni kwamba thawabu za kazi hiyo zitakapotolewa atapewa mtu ambaye alifahamika katika maombi. Wale ambao walikuwa wanaomba watapokea thawabu ya kazi hiyo uliyoifanya. Maana kuna watu waliomba ili kazi, mpango wa Mungu uonekane duniani. Wewe mwenyewe ulikuwa umelala. Wewe mwenyewe unatumika na uombi. Maanake ulifungua milango ya shetani, ulifungua milango ya ibilisi, ulifungua majaribu yaweze kukuovercome. Lakini Mungu akainua watu. Hao watu walioomba watapokea thawabu. Haleluya. So maombi yako katika huduma haiendi bure. Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi huduma ya maombi si ile inayofutia. Huduma ya maombi si ile inayofutia. Maombi haifutii. Maombi si kitu kinafutia watu kuomba. Hauna mtu, yani watu wanaomba wanajitoa. Maombi lazima ni bidii. Maombi ni kitu kinaitwa bidii, si kitu ambacho kinafutia.
Maombi si kitu ambacho huduma ya maombi si ile inayovutia. Kuna siku tulisikia mkiwaambia maombi pia ni huduma. Glory to God.
Amen.
Na ni huduma ambayo huwa haivutii watu. Haleluya.
Hallelujah.
Huduma ya maombi si ya kujionyesha. Huduma ya maombi si ya kujionyesha. Huduma ya maombi si ya kujionyesha. Ni ile iliyo kati yako na Bwana. Huduma ya maombi si ile ya kujionyesha. Huduma ya maombi ni ile iliyo kati yako na Bwana. Sasa unakuta watu wameenda mlimani, anaenda anajipika miti, anasema niko mlimani naomba. Haileti picha. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mitume hawafanyi vitu kama hizo. Huduma ya maombi haijionyeshi wala ni si ile, yani huduma ya maombi ni kati yako na Mungu. Glory to God.
Hallelujah.
Ndio maana katika Mathayo 6 Yesu alionya kwamba ukitaka kuomba ingia chumbani, ingia kwenye chumba chako cha ndani na uanza kuomba. Ile Mathayo 6. Sema wakati unaomba ingia kwenye chumba chako, funga mlango uombe. Inamaanisha tu kwamba ni mwingiliano wa kibinafsi, haina maana alikuwa na maana watu, hiyo ni lugha ya picha, lakini hakuwa na maana uingie kwenye chumba kwa hakika na ujifungie. Haleluya. Hiyo ni lugha ya picha kuongelea mwingiliano wako wa binafsi, yani binafsi, kufanya maombi, yani kujua kwamba maombi ni baina yako na Mungu. Glory to God.
Amen.
Maana watu wengine wanafanya maombi kwa ajili ya kujionyesha, wanafanya maombi ili wajulikane kwamba wanaomba. Glory to God.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuingia kwa chumba maanake kwamba mwandishi alikuwa anafundisha kwamba Yesu alikuwa anazungumzia kwamba ni mwingiliano wako binafsi. Ni muamini ama mtu wa Mungu anahitaji kuwa na maombi, aelewe kwamba maombi ni baina yake na Mungu. Glory to God.
Hallelujah.
Ni shughuli ya kibinafsi au tuseme uzoefu binafsi kati yako na Mungu. Maombi ni shughuli ya kibinafsi au tuseme uzoefu binafsi kati yako na Mungu. Kati yako na Mungu. Kati yako na Mungu. So maombi ni baina yako na Mungu, si kwa ajili ya show. Haleluya.
Amen.
Maombi si kwa ajili ya kujionyesha, ni kati yako na nani? Na Mungu. Glory to God.
Hallelujah.
Tukiwa hapa tunaomba zote, jambo njema, moyo wako unakuwa unasema na Bwana. Glory to Jesus.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
So maombi si kwa ajili ya show. Maombi ni kwa ajili ya wewe na Bwana, moyo wako na Bwana. Haleluya.
Amen.
So si vizuri unajikuta mahali ambapo Mungu hakusukumi kuomba au hakuna mwongozo wa kuomba. Ukifikia katika hali kama hiyo kwamba Mungu hakusukumi kuomba, hata wewe mwenyewe hauna mwongozo wa maombi ama hakuna mwongozo wote wa mtu hata kuambia tuombe, basi inamaanisha kuwa kuna uwezekano mkubwa kutokuweko kwa kasi yake maishani mwako. Yaani Mungu hakutumii katika hali kama hiyo. Huna mwongozo, hauna msukumo, hakuna mahali popote unakuta msukumo unatokea kwamba upate kuomba. Mungu hakusukumi, hakuna mtu, hakuna uongozi ambao unakusukuma katika maombi. Jua kwamba kumbuka, mpango wa Mungu ni uwe mtumishi wake. Haleluya. So hali ukijikuta katika hali kama hiyo inamaanisha kwamba haumtumikii Mungu, hauna kazi unafanya kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Glory.
So katika maisha yako ukijikuta katika hali kama hiyo, jua kwamba haumtumikii Mungu na pia hauko tayari kwa kumtumikia yeye. Na kitu kibaya kwa mwanadamu ni wakati ambapo ameokoka na hamtumikii Mungu, haleluya, atakufa haraka. Ukijikuta umeokoka na umtumikii Mungu, utakufa haraka. Kama umtumikii Mungu inamaanisha uombi, si ni kweli? So kama uombi, kumbuka, ombeni ili msije mkaingia wapi? So inamaanisha kama umeokoka na umtumikii Mungu, so obvious hauombi. Haleluya. Hauombi. Maana wasioomba hakuna namna ambavyo watamtumikia Mungu inavyostahili. Glory to God. So nguvu ya Mungu inakuja kwa sisi kuomba. Nguvu au tuseme nguvu ya mkono wa Mungu juu yetu inakuja kwa sisi kuomba. Nguvu ya mkono wa Mungu juu yetu inakuja kwa sisi kuomba. Au tuseme kazi ya Mungu katika maisha yetu inakuja kwa maombi na katika kuomba. Wakati tunaomba, kazi ya Mungu katika maisha yetu itakuja. Tutaona mwelekeo, tutaona nini cha kufanya, tutapata maongozi wakati ambapo tunaomba. Glory to God. So nguvu ya Mungu itaonekanaje? Kwamba tunaomba. Haleluya. So tusipoomba hatutaona nini? Nguvu ya Mungu katikati yetu. Glory to God. Nakumbuka tulisema Mungu afanye kitu duniani mpaka kuna watu wanafanya nini? Kuna watu wanaomba. Kama tunataka tuone madhihirisho ya Mungu, kama tunataka tuone kazi ya Mungu ikipanuka, tunahitaji kuomba. Glory to God. Kumbuka kwamba kabla Yesu hajaja katika mwili, tulikuwa na watu walikuwa wanaomba. Glory to God. Kabla Yesu kufanya nini? Kuja katika mwili, kulikuweko na watu walikuwa wanaomba. Angalau watu wawili waliojulikana ambao walikuwa hekaluni wakiomba. Kabla ya Yesu kuja duniani, kulikuweko na watu waliokuwa wanaomba. Angalau tunaona watu wawili waliokuwa wanajulikana walikuwa hekaluni wakiomba. Walikuwa hekaluni wakiomba kwa ajili ya Masihi. Na tunaona Luka Mtakatifu anazungumza kuhusu Simeoni na Ana ambaye alikuwa nabii mke. Hawa watu wawili walikuwa wanaomba, walikuwa wanakesha kwenye hekalu, walikuwa wanakaa hekaluni wakikesha kwa ajili ya kuomba mpango wa Mungu upate kutimia. Haleluya. Sasa kulikuwa na watu. Ndio Yesu akuja katika mwili, ndio Yesu asaliwe katika mwili, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaomba. Hii ina maana ili Yesu kusaliwa kulikuwa na watu walijitoa katika maombi ili ahadi ya Mungu ya Masihi ipate kutimia. So kulikuwa na watu walikuwa wanaomba. Haleluya. So ahadi ya Mungu ya Masihi duniani haikufanyika tu. Kulikuweko na watu ambao walikuwa wamesimama wakiomba. Glory to God. Kumbuka, kama Mungu anataka tuombe, inamaanisha kuna watu duniani. Haleluya. Maana huwezi ambiwa uombe wakati hakuna watu duniani. Kuna watu duniani. Na inamaanisha kama kuna kuomba, maana yake kuna upinzani. Haleluya. Hutashinda upinzani kama uombi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hata Maria mwenyewe angepinga. Kama angelikataa hizo habari, hangelazimishwa. Glory to God. So kama yule roho mchafu aliyemtanganya Hawa angekuja aingiliane na Hana, alikuwa not Hana, Maria, si ndio? Wangeingiliana na Maria na mshawishi, inamaanisha hata angesema sitaki mpango wa Mungu kwa maisha yangu. Haleluya. Ya jipange, mimi nimetosheka, niko sawa vile nilivyo hivi, kama akina Adam. Glory to God. Lakini kulikuwa na watu wanaomba. So Mungu amefanyika mwili duniani. Tunaona watu waliomba. Huyu Mungu aliyefanyika mwili tunaona ni Kristo. Amekuja duniani, watu waliomba. Na yeye alipokuwa duniani tunaona na yeye aliomba. Haleluya. Watu waliomba kwa ajili yake ache.
Watu waliomba ili mpango wa Mungu utimie. Mungu alikuwa ameinua watu wa kuomba ili mpango wa Mungu upate kutimia. So waliokuwa wanaomba walikuwa na ufunuo wa Masihi wa Mungu. Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yesu anapoenda kubatizwa,